Marko sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 20. Biblia inasema ya kwamba naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Biblia inazungumza habari za Yesu kuita wanafunzi ama marafiki zake. Yesu huyu alikuwa ameenda mahali ambapo alijua kuna watu wengi, bahari ya Galilaya. Hiyo bahari haikuwa ndogo kama tunavyoifikiria, lakini wataalamu wanasema ilikuwa na wavuvi wasiopungua mitumbwi isiyopungua 300 inafanya kazi katika ile bahari. Na kwa hivyo alipokuwa anaenda kwenye eneo lile, lilikuwa eneo lenye watu wengi, mitumbwi 300. Maana yake ni kwamba mtumbwi mmoja una watu wawili, watatu mpaka wanne. Lakini pale ufuoni kulikuwa na watu wanaokusanya, wanaokuja kununua samaki. Ilikuwa ni biashara kubwa nyakati zile. Ilikuwa ni biashara kubwa ya kupeleka samaki Yerusalemu na hata Rumi pia. Sasa ukizingatia mazingira kama hayo, unaweza kuona ni jinsi gani ilikuwa ngumu kwa mtu kutafuta watu wanaofaa kwake. Yesu alienda kwa watu hao ambao katika jamii za kawaida si watu muhimu, si watu wenye heshima. Wavuvi sio watu wenye viwango vya juu vya heshima, ni watu wa kawaida. Wengi wao hata hivyo wameajiriwa, hawana mitumbwi, wanafanya kazi za mabwana zao. Sasa inashangaza kwamba Yesu alienda kuwatafuta watu wa aina hiyo, watu wasio na elimu ya kutosha, watu ambao hawana mitaji yao wenyewe, watu ambao hawana heshima za juu, hawana elimu ya kutosha. Ujuavyo wewe pia, watu waliopita chuo kikuu na elimu zao za juu hutawakuta wakihangaika na mitumbwi mtoni, si ndio kweli? Wanazo. Na huku ndiko Yesu alikoenda. Kwa hivyo tunaona picha halisi ambayo inatatanisha ufahamu kwamba ilikuwaje aende kwa watu wa kawaida. Kuna watu wangapi wenye heshima za juu? Hebu angalia kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza mstari ule wa 27. Biblia inasema kitu pale ambacho unaweza kusoma kwa wakati wako. Yesu anatufundisha jambo kwamba Yesu, jambo la kwanza, alitafuta watu ambao hawakuwa na sifa, ambao hawakuwa mashuhuri, ambao walikuwa wanajishughulisha chini kabisa kwenye shughuli za kawaida, ambao inawezekana hata kula yao siku ilikuwa inapatikana kwa siku hiyo hiyo. Lakini aliwachagua hawa, akawaambia nifuateni. Kilicho muhimu kwao alichokiona Yesu sio kile walicho nacho. Unajua kuna mambo mawili. Unaweza kutamani maisha ya mtu kwa kile anachokifanya, si ndivyo? Lakini huwezi kumpenda mtu kwa sababu ana kitu fulani. Upendo wa kweli unapenda mtu katika mazingira yake, yawe ya chini, yawe ya kati, ama yawe ya juu. Upendo wako unaweza kuangukia kwake. Upendo usio na masharti, unatafuta mtu yeyote kwa mazingira yoyote, madam moyo wa kupenda umekuja. Kristo Yesu hakuja kutafuta watu kwa sababu wana vitu. Alikuja kutafuta watu kwa sababu anawahitaji. Wakati wanahangaika na nyavu zao, wakitoka humo hawachoki, wanaendelea kutengeneza nyavu zao. Hawachoki, wamekosa, wamepata, wako bize na nyavu zao. Watu wasiopumzika, hao Yesu ndio aliowatafuta. Anatafuta watu ambao wamewekeza, wamekuja kuwekeza, sio kuja kutafuta. Hiyo ndiyo tofauti ya aina mbili za Wakristo. Kuna Mkristo ambaye amekuja kwa Yesu kutafuta masilahi, lakini kuna Mkristo ambaye amekuja kuwekeza maisha yake kwa Kristo.
Na sisi tumewekeza kwa Kristo, kwa sababu huko kuna kila ulinzi, huko hakuna nondo, maisha yetu yanaweza kuwa salama, na hata korona ikitamba huku na kule, tunapita katikati ya korona tukiwa salama, kwa sababu tumewekeza maisha yetu mahali palipo salama. Kuna watu wamewekeza kwenye vitu na wanakufa navyo vibaya, lakini tumewekeza kwa Kristo. Ametuita kwa kusudi hilo. Kama hujawekeza maisha yako kwa Kristo, umekosea, umesimama mahali pasipokupasa. Hapa ni uwekezaji. Mtu aliyewekeza anajitoa dhabihu. Mtu aliyewekeza anajitoa dhabihu. Yeye si mali yake tena, yuko kwa mwingine. Ukitoa dhabihu, wewe si mali yako mwingine. Na huo ndio uhalisia. Biblia inasema kwamba tulinunuliwa kwa thamani. Kwa hiyo sisi si mali yetu wenyewe. Watu ambao wanafikiri wao ni mali yao wenyewe ndio wale ambao wanatumia viungo vyao kwa kahaba, wanatumia viungo vyao, wanaenda kwa waganga wa kienyeji wakihangaika kwa sababu wanafikiri wao ni wao, hawana bwana mwingine juu ya maisha yao, wanajitawala na kujiongoza. Hata anakija ibadani, yeye hatafuti vya Mungu, anatafuta vya kwake. Jicho moja linamwangalia Mungu, jicho moja linaangalia mabinti. Tunapaswa kuwekeza kwa wingi maneno ya Mungu ndani, si ndivyo? Ili akiba ya mtu iwe ni mausia na maneno ya Mungu.
Amina.
Hiyo ni jambo muhimu sana. Yesu alipotembea aliangalia watu ambao watawekeza maisha kwake, ambao ataweka akiba, yeye ataweka kwenye akiba zao neno lake. Watu ambao hawatamfananisha Yesu kama tajiri, watu ambao watamuona Yesu akiwa Bwana, akisema mguu pande ni mguu pande, mguu sawa ni mguu sawa. Leo kanisa la Mungu lina taabu, lina ugumu mwingi. Kwa sababu gani? Sababu ya sayansi ambayo imekuja. Nimesema mara nyingi ya kwamba kuabudu halisi ni utii, ni kupenda. Kama hatuwezi kupenda, Kristo atakuwa ni hadithi katika vichwa vyetu, lakini tukiwekeza kwake, maisha yameenda. Sasa mchungaji wa kanisa lile alikuwa amepata hela kwamba, na akasukumwa, ana gari, amepata gari nzuri, akasukumwa kwamba rohoni akaambiwa lazima umpe mtu kutoka kanisa lako gari nzuri sana na hela zilipo za kumwanzishia mtaji. Akasimama akaambia ni nani ambaye akawatega, akaambia ni nani ambaye anaguswa kumnunulia mchungaji wake gari, asimame aje mbele. Mara ya kwanza hakuna majibu, mara ya pili hakuna majibu, mara ya tatu akajitokeza mzee ambaye amechoka, maisha yake na yamempiga, lakini moyo wake anatamani kumnunulia mchungaji gari.
Amina.
Yeye mwenyewe hana gari, yeye mwenyewe hana hela, ni maskini. Aliamini kwamba kama atajitoa kwa maneno ambayo amesema mchungaji, Mungu atambariki, atapata pesa, na jambo la kwanza ni kumnunulia mchungaji gari. Akasimama. Watu wanaguna, hawaelewi. Mchungaji akasema huyu ndiye ambaye ameguswa kuninunulia gari. Wakaingiza mkono mfukoni, yule mchungaji akatimiza agizo la Mungu ambalo Roho Mtakatifu alimwambia, akachomoa funguo wa gari akampa yule mzee. Akasema hii ni gari yako kuanzia leo, na kwenye akaunti yako kutakuwa na fedha ya kuanzia wakati unaendesha gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuwa wamekaa kwenye viti wakaanza kuwaza, kwa nini sikujitokeza mimi? Kwa nini sikujitokeza mimi? Walifikiri kutoa ni hasara, lakini kupokea ni faida. Wakristo leo wanafikiri kupata ni faida, lakini kutoa ni hasara.
Kristo Yesu alitafuta watu ambao watajitolea, watawekeza kwa Kristo maisha yao, watawekeza kwa Kristo muda wao, watawekeza kwa Kristo kile walicho nacho, ili kazi ya huduma isonge mbele kwa nguvu yao wenyewe. Leo wanafunzi wale maskini wasio na fedha, wale ambao hawakuwa na utajiri, wamefikisha injili mpaka hapa tulipo. Ninajiuliza maswali mengi katika jambo hilo. Mvuvi wa kawaida ana sifa moja tu, moja kubwa, ni kuondoka asubuhi, ni kuvua, ni kuleta samaki nyumbani, ni zingine kuuza apate faida. Mvuvi wa kawaida hawezi, kwa hakuna siku ananyamaza kwa sababu jana alipata samaki nyingi. Hiyo ndiyo sifa Yesu aliitafuta, na hiyo ndiyo sifa anasema Wakristo ni wavuvi wa watu. Ametuita kuwa wavuvi wa watu, si ndivyo? Nani ambaye amekataa kwa sifa hiyo? Wote tumekubali, si ndivyo? Naomba mmoja asimame. Kila siku anafanya kazi ya uvuvi mara ngapi? Kama sio kila siku, kwa wiki anavua mara ngapi? Kama sio kwa wiki, kwa mwezi anavua mara ngapi? Kimya kinamaanisha kwamba tukio ama mwito wa Kristo kwa kanisa lake umesahauliwa. Na wakati huu ni kanisa ambalo limesahau kabisa. Kama tumesahau, maana yake wakati mwingine kama tumepoteza ule uhalisia wa kuitwa Kristo wana wa Mungu. Mwanafunzi wa Yesu ni yule anayefuata hatua kwa hatua kwa Bwana wake, hatua kwa hatua, ndo anaitwa mfuasi, si ndivyo? Mwanafunzi anafuata hatua za mwalimu. Leo kama hatuwezi kushuhudia kwa wiki, hatuwezi kushuhudia kwa mwezi, hatuwezi kushuhudia hata kwa mwaka, maana yake ni kwamba iko kasoro kubwa. Na mwito wetu umesimama wapi? Na tunawezaje kujiita wanafunzi wa Yesu? Na tunawezaje kujiita watumishi wa Yesu ikiwa utumishi wetu ambao ni mkuu kuliko mwingine tumeweka kando? Kanisa la Mungu, tuna kila sababu ya kujiuliza maswali magumu. Kazi ya Injili bado inaendelea mbele. Bado Kristo Yesu anatangaza kutoka ndani na kutoka nje. Tunasikia mikutano kila wakati, lakini Yesu hakutuita kwa ajili ya mikutano. Alituita kwa ajili ya kuzungumza Injili kila wakati. Asubuhi tuwe na mpango, leo nazungumza na fulani, kesho unapanga nitazungumza na fulani, kesho kutwa nitapanga nitazungumza na fulani. Huo ndio wanafunzi. Huo ndio wanafunzi. Hayo ndiyo maisha ya uvuvi. Na wewe kama ni mvuvi ujivunie kwa ajili ya hilo. Tukitenda kwa uaminifu, kwa bidii, kwa moyo, kanisa la Mungu halitakuwa na mahali pakuwa na uhitaji. Hapatakuwa na mahali pa kukaa, hapatatosha. Kuna mahali fulani kuna kanisa lilibomoka. Sasa walikuwa wanajenga, wamejenga, wamejenga, wamemaliza, wameishi, wameabudu miaka kadhaa, mvua zikaja, likapata shida, likabomoka. Unajua kilichotokea? Walipoanza kujenga, walipunguza jengo lile, lilikuwa kubwa, wakapunguza, wakaja kwenye nusu yake. Kwa wewe ungefikiri nini kama ungepita hapo? Walijenga jengo kubwa, walikuwa wanaabudu humo, alafu likabomoka, wakajenga kadogo. Tafsiri yake ni nini? Na wamebaki wachache. Hiyo ni sifa. Ni nini? Ni mapungufu, ni aibu ya waliotakaswa kutangaza ushindi hadharani, kwamba tumeshindwa, hatuwezi kutumia hili jengo, ni hasara tu, tubaki na pale tunapotosha wenyewe, kwa maana hata moyo wa kuongezeka umekufa. Kanisa la Mungu, moyo wa Ongezeka, unapokufa ni nini kinabaki? Inabaki ni klabu, ni mahali ambapo wanakutana watu wanazungumza kwa sababu wanapendana, wanafurahiana, na hiyo ndio siri ya kanisa Ulaya kufa. Sasa kanisa huwa napenda kurudia kusema, sio mbaya. Kanisa la Uingereza katikati ya mji lilikuwa ni kanisa la taifa. Unajua kuna dhehebu ambalo ndo la taifa la Uingereza. Wote mnajua, sina haja ya kuzungumza. Sasa ile kanisa wazee ndio wamebaki kuabudu, baadaye wakaacha, vijana wameacha, kanisa limefungwa. Sasa walikuja marafiki zetu wenzetu Waislamu wanataka kulichukua hilo kwa sababu ya wivu wa kidini. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na wivu wa kidini na ndani hana chochote, hakuna Yesu ndani na wivu wa kidini bado. Wakasema haiwezekani liuzwe kwa wenzetu hao, hatuna imani moja, hapana, haiwezekani. Wale wakasema kama mlikuwa tayari kuuza hata kwa wauza pombe watengeneze, waache, waweke baa, mnawezaje kutukatalia sisi? Ilichelewa, lakini baadaye walikuja wakalinunua. Ni kwa sababu ya mawazo yasiyoenda mbali, ni kwa sababu ya mioyo ya kujitolea iliyokufa, mioyo ambayo haiko tayari kutumika kwa moyo. Kanisa la Mungu linabaki na watu waliochoka ambao hawako tayari kutii agizo, kutii amri, kusimama kwenye jukumu lao. Kanisa lazima liporomoke na liishe. Wapendwa, tuko tayari kuona kanisa linaporomoka linaisha? Tuko tayari kuona kanisa linaporomoka linaisha? Ni hapana kubwa, ni si ndio? Mpango wa kanisa ni huu: kila mtu aseme na rafiki yake habari za Yesu. Kuanzia leo utazungumza na mtu, na mimi nina ujasiri kwamba kila mtu atazungumza na mtu. Sema amen. Kila mmoja atazungumza na mtu, sema amen. Hiyo ni habari njema. Ni lazima tuanze, watakatifu, watoto wa Mungu tuanze. Wamama ni jeshi kubwa, tuanze. Wababa ni jeshi kubwa pia, tuanze. Vijana ni jeshi kubwa, tuanze. Kila mahali injili iendelee kusambaa, na Kristo ni mwaminifu, ataliinua kanisa kwa viwango vingine. Wakati fulani tulipokuwa kuna mahali sitasema, lakini tulikuwa na kanisa kidogo hivi. Kanisa lile dogo tulipokuwa nalo tukajenga jengo la mabanda. Yaani jengo banda lina nyasi tu, suti. Huku nyasi, huku nyasi, kote kote, huko juu tumeweka maturubai. Tulikuwa watu kama 10 hivi. Sasa wale watu, mimi ni mgeni pale kijiji kile. Wale tunaoabudu nao wakasema, ninyi ni wajinga sana, mmeacha makanisa mazuri, majengo mazuri, alafu mmeenda eti kwenye nyasi. Ninyi ni maskini kabisa, tena mnajitangaza kwamba ni maskini. Wakaniambia, nikasema hapana.